E bwana, mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, karibu sana sana tena sana katika media yako hii hapa, ikiwa mimi hapa ni Pink Lion bana, unaweza kuniita Simba wa Pink, utakuwa hujakosea kabisa. E bwana, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vipo na vimekuwa vikihappen sana ni kutokana na ile graduation ambayo Zari the Boss Lady ameweza kuifanya, na tumeona kabisa Zari the Boss Lady ameweza kuvaa joho na kuonekana kabisa ameshahitimu katika mafunzo yake ambayo aliweza kuanza mwaka 2018. Almost 3 years, yes, tunaweza kusema hivyo. Na Zari the Boss Lady bwana, watu wengi tumekuwa hatuelewi ni kwa sababu gani Diamond Platnumz alienda kwa Zari the Boss Lady, lakini pia Zari kama vile aliweza kumpokea kinoma noma Diamond Platnumz. Kumbe bwana ni kama vile waliweza kualikana katika sherehe ile pale ya graduation na kuonekana kweli mapenzi yapo mubashara, na kutokana na vile ambavyo watu wengi hawajaweza kuamini kama kweli Zari the Boss Lady angeweza kufanya vile vitu ambavyo kweli waliweza kufanya na Diamond Platnumz Simba. E bwana, vitu vya kueleweka kabisa ni kwamba moja kati ya vitu ambavyo vipo, Zari the Boss Lady ni moja kati ya mabinti ambao kusema za ukweli wamekuwa wakiteka sana watu na watu wamekuwa wakimfuatilia sana Zari the Boss Lady kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akifanya, na watu wengi wamekuwa wakipenda sana vile Zari the Boss Lady ambavyo amekuwa akifanya. Full confidence kwa Zari the Boss Lady, kila mmoja hilo analitambua, lakini pia ni mmoja kati ya wanawake ambao ni very education, knowledge ipo, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kimfanya Zari the Boss Lady aonekane ni mmoja kati ya watu ambao wana uthamani mkubwa sana katika hii dunia, kwa sababu lazima ujue tu kwamba si kila mtu ambaye angeweza kuwa na uthamani kama vile ambavyo Zari the Boss Lady angeweza kuwa na uthamani. Zari jana aliweza kuachia picha yake ambayo alionekana akivaa joho, lakini pia akiwa amevaa ile kofia nyekundu kabisa, lakini pia akiwa amevaa saa yake maridadi, lakini pia mkufu, lakini akaweza kuambatanisha na kuweza kusema kwamba it's just a matter of time, don't quit, kwamba ni kama ni muda tu, yani inahitaji tu muda, so usiweze kuacha wala usiweze kukatisha. So ni kama vile Zari the Boss Lady amekuwa akihaidi swala hili hapa la kuweza yeye kuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiendelea kusoma, na ameonekana akisoma katika chuo ambacho kilikuwa kinajulikana kwa jina la Brooklyn City College, Brooklyn Campus. Yes, ndio hivyo bana, Zari the Boss Lady ameweza kufinish, ameweza kumaliza ngwe yake katika masomo yake hayo hapo, na kitu hicho hapo bana unaweza kuona ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifunza jamii vizuri sana kwamba education is everything. Education itakufanya wewe uweze kupangilia mambo yako, lakini pia itakufanya uwe bora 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 katika jamii, lakini pia uweze kuwa na ushawishi, lakini pia uwe mmoja kati ya watu ambao wangeweza kuchanganua sana mambo yake. So bwana, kitu ambacho kinaitwa elimu bwana ni moja kati ya kitu ambacho ni kizuri sana. Ungeweza kufanya kazi yako kwa ufanisi, lakini pia ungeweza kufanya kazi yako kwa urahisi zaidi, lakini pia ungeweza kujipatia kipato chako bila kupanda minazi, bila kufanya vitu ambavyo ni vigumu zaidi. Ungeweza kutumia brain yako, lakini pia ungeweza kutafuna pesa, lakini pia ungeweza kuwa na familia bora sana. Unajua, unapokuwa na elimu lazima uwe na familia ambayo ni bora, na ingeweza kufanya familia yako iweze kuishi vyema sana, lakini pia uweze kupata respect sana, kwa sababu the way watu wengi ambao wamekuwa wakiishi imekuwa ni tofauti sana, lakini kutokana na elimu, na tunamuona hata Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya wanawake ambao ana elimu, na ndio maana tunaona akiishi maisha yale pale ambayo tunayaona sisi. E bwana, mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, karibu sana sana tena sana katika media yako hii hapa, ikiwa mimi hapa ni Pink Lion bana, unaweza kuniita Simba wa Pink, utakuwa hujakosea kabisa. E bwana, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vipo na vimekuwa vikihappen sana ni kutokana na ile graduation ambayo Zari the Boss Lady ameweza kuifanya, na tumeona kabisa Zari the Boss Lady ameweza kuvaa joho na kuonekana kabisa ameshahitimu katika mafunzo yake ambayo aliweza kuanza mwaka 2018.
Almost 3 years, yes, tunaweza kusema hivyo. Na Zari the Boss Lady bwana, watu wengi tumekuwa hatuelewi ni kwa sababu gani Diamond Platnumz alienda kwa Zari the Boss Lady, lakini pia Zari kama vile aliweza kumpokea kinoma noma Diamond Platnumz. Kumbe bwana ni kama vile waliweza kualikana katika sherehe ile pale ya graduation na kuonekana kweli mapenzi yapo mubashara, na kutokana na vile ambavyo watu wengi hawajaweza kuamini kama kweli Zari the Boss Lady angeweza kufanya vile vitu ambavyo kweli waliweza kufanya na Diamond Platnumz Simba. E bwana, vitu vya kueleweka kabisa ni kwamba moja kati ya vitu ambavyo vipo, Zari the Boss Lady ni moja kati ya mabinti ambao kusema za ukweli wamekuwa wakiteka sana watu na watu wamekuwa wakimfuatilia sana Zari the Boss Lady kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akifanya, na watu wengi wamekuwa wakipenda sana vile Zari the Boss Lady ambavyo amekuwa akifanya. Full confidence kwa Zari the Boss Lady, kila mmoja hilo analitambua, lakini pia ni mmoja kati ya wanawake ambao ni very education, knowledge ipo, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimfanya Zari the Boss Lady aonekane ni mmoja kati ya watu ambao wana uthamani mkubwa sana katika hii dunia, kwa sababu lazima ujue tu kwamba si kila mtu ambaye angeweza kuwa na uthamani kama vile ambavyo Zari the Boss Lady angeweza kuwa na uthamani. Zari jana aliweza kuachia picha yake ambayo alionekana akivaa joho, lakini pia akiwa amevaa ile kofia nyekundu kabisa, lakini pia akiwa amevaa saa yake maridadi, lakini pia mkufu, lakini akaweza kuambatanisha na kuweza kusema kwamba it's just a matter of time, don't quit, kwamba ni kama ni muda tu, yani inahitaji tu muda, so usiweze kuacha wala usiweze kukatisha. So ni kama vile Zari the Boss Lady amekuwa akihaidi swala hili hapa la kuweza yeye kuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiendelea kusoma, na ameonekana akisoma katika chuo ambacho kilikuwa kinajulikana kwa jina la Brooklyn City College, Brooklyn Campus. Yes, ndio hivyo bana, Zari the Boss Lady ameweza kufinish, ameweza kumaliza ngwe yake katika masomo yake hayo hapo, na kitu hicho hapo bana unaweza kuona ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifunza jamii vizuri sana kwamba education is everything. Education itakufanya wewe uweze kupangilia mambo yako, lakini pia itakufanya uwe bora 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 katika jamii, lakini pia uweze kuwa na ushawishi, lakini pia uwe mmoja kati ya watu ambao wangeweza kuchanganua sana mambo yake. So bwana, kitu ambacho kinaitwa elimu bwana ni moja kati ya kitu ambacho ni kizuri sana. Ungeweza kufanya kazi yako kwa ufanisi, lakini pia ungeweza kufanya kazi yako kwa urahisi zaidi, lakini pia ungeweza kujipatia kipato chako bila kupanda minazi, bila kufanya vitu ambavyo ni vigumu zaidi. Ungeweza kutumia brain yako, lakini pia ungeweza kutafuna pesa, lakini pia ungeweza kuwa na familia bora sana. Unajua, unapokuwa na elimu lazima uwe na familia ambayo ni bora, na ingeweza kufanya familia yako iweze kuishi vyema sana, lakini pia uweze kupata respect sana, kwa sababu the way watu wengi ambao wamekuwa wakiishi imekuwa ni tofauti sana, lakini kutokana na elimu, na tunamwona hata Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya wanawake ambao ana elimu, na ndio maana tunaona akiishi maisha yale pale ambayo tunayaona sisi.